Kama tulivyokuambia, hii ni mahakama ya burudani. You know what it is, you know how we do it, you know how we make everything proper. Yes, just like how we're supposed to do. Easy. Finally Harmonize amefika akiwa na Ibraah. Karibu sana.
Thank you, man. What's good?
Mambo vipi mzee?
I'm cool, man. How's you, bro?
Ah, man, I'm good, my brother, I'm good.
I can see the vibe, bro.
Yeah. Una muda hujaja FNL, bro. How many years?
Yeah, man, God is plan, man. I don't even remember. Hata sikumbuki vizuri, lakini tumshukuru Mungu kwa yote.
Ah, thank God. Sogeza mic karibu, they have to hear you.
Finally we back. Finally we back. We back. We back.
Feel at home.
We back like we never left.
Welcome back. Yeah. Nice. Karibu sana kwenye mahakama ya burudani. We missed you, man. Binafsi, we missed you a lot.
Yeah, man, me too, man. Kabisa.
Yani we have to talk about it all. Yaani tuongee yote leo.
Ah, muda utatosha kweli?
Mziki, mahusiano, pesa, biashara, yani tumalize yote leo. Ili kesho tusiwe na deni. Are you okay?
Yeah, man, I'm cool. Go ahead, bro.
You're good, eh?
Yeah, I'm here for you, bro. Let's go. Let's get it.
Nice. Kwanza ongera sana. You're doing very great.
Asante sana mzee.
Tunatisha vizuri. It's a beautiful thing unapopita barabarani unamwona Harmonize, Harmonize, Harmonize. He reminds you kwamba huyu mtu yupo.
Yeah.
Ni kazi ya nani? Management au juhudi zako tu binafsi?
I think it's God, Mwenyezi Mungu.
Mungu, right?
Mwenyezi Mungu, lakini pia management, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu akiwa anakubariki kama huna timu nzuri ambayo inahakikisha kwa vitu vinaenda vizuri, kiukweli ni ngumu kufikia hapo. So shout out to my management team, my personal assistant manager Mchopa, Beauty Mari, my manager, and Jembe ni Jembe, and the whole Konde Gangs team. So shout out to everyone. Lakini pia shukrani zingine ziwafikie mashabiki ambao wamekuwa wakiniamini katika vipindi tofauti tofauti na kuona kwamba bado tuna imani na Harmonize no matter what. So akanipa nafasi na kunisupport na kukifanya kile kikubwa kile kidogo ambacho nakifanya.
All right.
Lakini pia za mwisho ni kwa wazazi wangu, wamekuwa wakinisimamia na kunipa advice, kwa sababu wananiambia kwamba hamna mtu ambaye anakuwa kwa wazazi wake. Unaweza kuwa unajua 99, lakini mzazi wako anaweza kawa anajua moja tu, ukiongezea ukitimiza 100.
True that.
Lakini pia I'm proud myself, nimekuwa nikifanya kazi sana and nishukuru akili yangu kwa kuwa flexible any time, sababu nilikuwa nikirecord muda mwingi sana, lakini pia kufikiria vitu vingi tofauti tofauti ambavyo kuna moja ama nyingine zinachangia hizo success ambazo unaziona. Yeah.
Tukiacha management, Mungu, Sara pia na mchango mkubwa Harmonize kuwa hapa alipo.
Of course. Oh, I'm sorry, I forgot my wife, my wife, my wife, my wife.
Yeah, you forgot that part, man. Damn.
Ni mtu ambaye anaamka mapema na mwacha akiwa amelala, muda mwingine ana complain kwamba kwa nini umerudi unalala saa 11 alafu unaamka saa 4 unaambia unawahi ofisini. What's going on? So tumekuwa tukipitia sana changamoto hizo, lakini nichukue nafasi kukuomba msamaha mke wangu, ni just know that I love you, but I'm doing this. I can't skip because I have biggest dream that I have to achieve that. So I'm sorry for everything. Just know that I love you and I'm here for you.
Tukiacha moyo, tukiacha love, aliinvest kitu kwako as in money.
No, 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 no. Mwanamke wangu na mimi, mwanamke wangu ni mwanamke wangu. Kila mafanikio ya mwanaume basi nyuma kuna mwanamke jasiri, lakini hatujafikia huko.
Yeah, beautiful woman. Yeah. Okay.
Yeah.
Umeonekana wewe ndo umeenda zaidi. Ukiacha wale wasanii wote ambao ulikuwa nao kwenye management yako ya zamani. What's the secret behind? Ni wewe jitihada zako au ile management tu ilikupa wewe kipaumbele ikakupendelea ndio maana you're shining out hata kama bado haupo?
Well, siwezi nikasema kwamba mimi nimeenda zaidi kuliko wasanii wote, but what I think is muziki ni plan na kila mtu anakuwa na plani zake. And when it's come to my plan, I don't look at my plan in that small picture. Picha yangu mimi ni kubwa sana and I'm thinking about East African music taking to the world. So nadhani I have a long way to go and this is just beginning. Lakini pia naweza nikasema kwamba jitihada na kumwomba Mungu sana na kusali ambako kila mtu anasali. Siwezi nikasema eti mimi ndo nasali sana kuliko wasanii wengine. No, hapana, lakini pia nadhani ni time na risk tu. Hata Tanzania kuna wasanii wengi, East Africa kuna wasanii wengi.
True.
Nadhani itafika wakati pia nao watashine, na naamini katika East Africa kuna wasanii wengine wenda wanashine kuliko mimi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo ambacho amenijalia na baraka ambazo anazidi kuonyesha kila siku, lakini pia inanipa moyo na kuona kabisa kwamba njia yangu ya matumaini inazidi kusafika. Siku nitakuja kuambia T-Boy, I was dreaming this and now I'm here.
Yeah. Okay. I like that. Mi natamani kujua kitu kimoja tu. Like una enjoy unavyoshindanishwa ukiamka asubuhi ukakuta bwana hey, huyu hivi na hivi sasa hivi hivi na hivi. Do you enjoy it au inakukera?
Well, na enjoy kushindanishwa, lakini wanashindanisha katika levels ambazo mimi sidhani kama zina make sense. Mimi natamani kuona Kuona Harmonize unamshinanisha na mtu mwingine, let's say kama ilivyo Vybz Kartel kutoka Jamaica. Mshinanisha Harmonize na msanii mwingine, let's say kutoka Nigeria, mshinanisha Harmonize kutoka mshanisha msanii Harmonize na msanii kutoka Ghana, lakini ukishindanisha Harmonize na msanii wa hapa hapa Tanzania, ukimshindanisha Ibraah na msanii wa hapa hapa Tanzania, haijengi sanaa ya Tanzania, bali inashusha, kwa sababu sasa hivi kila kitu viko wazi na viko wazi sana, inapelekea muda mwingine hata wazazi wetu wanaviona.
Yeah.
Sasa mimi na wewe tunaoshindanisha unaweza kuona fresh tu, lakini kumbe wazazi wana catch feeling, wazazi wanaingia katika matatizo, lakini pia sio wazazi tu, familia na vitu vingine. So unaweza kwa wewe unaweza ukachukulia poa, lakini wazazi na watu wengine pia wana maindiana huko mitaani. So mi nadhani mafan ni time ya kuchange mind na kuona kwamba okay, I think ni good thing kumshindanisha Harmonize na msanii mwingine wa nje, kwa sababu tunakuwa tuna hii ni inakuwa ni vita ya taifa kwa taifa au vita ya East na West au vita ya East Africa na Jamaica.
Building it.
That make more sense. Mshindanishe Ibraah na msanii mwingine sio wa Nigeria, mshindanishe Ibraah na Joeboy, mshindanishe Ibraah na Rema, that make more sense.
True that. By the way, Ibraah, karibu sana.
Asante bro.
Mambo vipi?
Fresh bro.
Shwari.
Yeah.
Hapa ndo mahakama ya burudani. Yeah, Harmonize alivyokuwa anaanza kuna vitu alibidi avipitie ili awe Harmonize leo.
Yeah.
You know?
Yeah.
Tuone huku, tuone hivi, umeamka Harmonize hivi, you know? Lakini tukikuangalia wewe inawezekana sio mtu wa hivyo. Taweza kweli kufika this level ambayo jamaa yeye yupo sasa hivi.
Ah, hiyo ni mipango ya Mungu bro. Mungu ndo anajua.
Yaani kama tunasema kushindanisha, lakini tukimwangalia Ibraah Nation pale alivyo very humble and anasema huyu jamaa ataweza kweli. You too tukija you are so Ibraah, lakini you are down again. Yani oya, vipi hatumpi hata moja bebe moja kali nini kesho wazungumze twende. Maana wewe ndo kwa njia zako honestly.
Hata nisimsemee mwenyewe tupata zungumza. Ibraah, what's going on, bruv?
Yeah.
Are you ready?
Yeah, we have to.
Hivyo vitu bro vipogo sana, vipo mbele yetu. Kwa hiyo tutafute kwanza hela kwanza tuwe vizuri, alafu hivyo vitu vitakuja.
Management inaweza ikasababisha wewe uhitaji hela. Management inaweza ni wewe tu kutoa go ahead kusema kwamba you know what bro, sasa hivi nahitaji bebe moja kali alafu fanya kama umenipa zawadi ya gari. Ching.
Au mimi msanii kujibu hapo T-boy.
Hivyo bro.
Mahusiano yapogo tu. Na sio kitu kibaya kuingia katika mahusiano. Lakini Ibraah is a star right now. So DMs zinajaa, ni watoto wanamsumbua.
Sogeza mic hiyo.
Ibraah ni star sasa hivi, watoto wazuri wanamuona. So huwezi kumzuia mtu kuingia katika mahusiano. Na hata mwenyewe akijizuia kuingia katika mahusiano itabidi tujiulize vizuri, vipi mwenzetu sio riski? Ushaelewa? So
Kwa technically unachojaribu kuniambia ni kwamba wewe ungependa apitie njia ambazo ulizopitia wewe.
kila mtu anakuwa na njia yake na Mwenyezi Mungu anakuwa na ile njia ambayo kiukweli hata ukiona mtu anaingia katika mahusiano au amekuwa na mahusiano tofauti tofauti, sio kwamba yeye anapanga kwa nitakuwa na mahusiano haya, nitakuja kuwa na mahusiano haya. Wewe mwenyewe Tibo umeshtuka tu kesho, umeshtuka tu wapo una mtoto.
Mimi sikushtuka, nilijua.
Si unaelewa eh? Lakini sidhani kama miaka 5 nyuma ulijua kwamba utakuja kuwa na mtoto na mwanamke ambaye uko naye sasa hivi.
Lakini miezi 9 nilikuwa naipanga.
Of course, miezi 9, mwaka, mwaka na nusu sio kitu kibaya. So nataka nimalizie tu point yangu ni kwamba mahusiano ni yanaendana na maisha, na maisha ni safari.
Mimi natamani okay, yeah.
Mwenyezi Mungu anapanga kwamba utatoka hapa utapitia hapa. Mimi ilipangwa Harmonize utakuwa na relationship zako mbili na huenda bado sijamaliza.
Yeah.
Utatoka hapa utahamia hapa, then after that tutaendelea, utakuwa hapa kwa miaka 4, utakuwa hapa kwa miaka 2 then. So nadhani ni ngumu tu kuelezea. So, unajua tena bana, wasanii wakiwa wanatoka lazima wajenge katika jamii kwamba anaweza kukwambia mimi tangu nizaliwe sijai kuona mwanamke, usishangae.
Kweli.
Anaweza kukwambia hivyo.
Me I know you've been through a lot kwenye ups na downs zote umesha kuwa nazo.
Kabisa kabisa.
Ni kipi ambacho unatamani au usingetamani Ibraah akipitie ambacho wewe ulikipitia kwenye safari yako ya muziki?
Kama alivyosema mwanzo kwamba maisha ni safari na kila safari Mwenyezi Mungu anaponyanyua mguu anakuwa ameuweka maana yake. Nisingependa kumuona Ibraah anapitia katika changamoto ambazo mimi nimezipitia as brother. Ndio maana siku zote huwa napenda kumadvise kwamba kuwa cool na kila mtu, kumheshimu kila mtu kwa sababu hujui kesho naye atakuja kusaidia. Na singependa kuzungumzia changamoto gani kwa sababu I'm not here to talk about some other people kwa sababu it doesn't make any sense.
Yeah.
We have to talk about my music, talk about Ibraah's music, that make more sense.
Okay.
So all in all, amheshimu kila mtu kama mimi ninavyoheshimu kila mtu na muombee heri kila mtu kama mimi ninavyomwombea heri kila mtu. I think that's good way to win.
True that.
Alright, you guys, kama bado hamjatufollow Instagram mnakuwa mnafeli sana. Friday Night Live.eatv.
I've been waiting.
So fanya hivyo chap chap right now ili uweze kupata na kujua what's going on on FNL. Na kama mmegundua kitu, Harmonize every question anamweka Mungu pale. Yani you can never judge a pastor that puts God in every answer.
Ladies and gentlemen,
Yeah.
I'm gonna be your host for tonight. Ibraah, hold on.
Ah,
Hold on, Ibraah, I'm gonna be your host for tonight.
Simama hivi. Ibra, simama hivi.
See, ladies and gentlemen, are you watching this live kutoka nyumbani kwako? Upo katika TV yako number 1, EastAfricaTV.
yeah.
Ibraah, subiri. And you're ready to go to get some good music right now. So tonight, I'm not singer anymore. I'm gonna be your host. TY, hold on, I'm gonna be your host for tonight.
I'm chilling. I'm chilling.
So the guy here, as you see, he's live. Atakuwa kupiga piano. So tuna review the EP, the most expensive EP, Steps EP, from your boy Ibraah right now here. And DJ 7 is alongside, and birthday boy Ibraah's manager is here. So we're ready to give you some good music. Let's go, Ibraah. Let's go.
Yeah. Ah, oh, na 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 na.
Ngoma inaitwa Sawa. Let's go, Ibraah.
Ah, yeah. Asante Mungu Baba uliye mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha.
Nimeiona
Hali sio hapa sio njema, wakuniponya nipate hata chembe ya furaha. Maana wazazi wananitegemea na nakaribia mi kuitwa baba, na mi ndo nguzo aloegemea, sina kitu nimechalala nimevaa baba.
na nakaribia mikuitwa baba, baba.
Uniepushe mabaya dunia yasije nikumba, napiga goti kwa uchungu nalia, ninusuru Muumba. Akatu sikate tamaa, niende kusaka tonge, minipate amani shinde njaa, moyoni upige konde, ni sawa, ni sawa, ni sawa, nami nitafika, ni sawa, ni sawa, nami nitafika, ni sawa, ni sawa, nami nitafika, ni sawa, ni sawa, nami nitafika Baba.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, sawa, ni sawa, hata nikikosa sawa. Yeah. Hold on, Ibraah, that song that makes you remember you about tomorrow. Kumbuke Mwenyezi Mungu, uamini kila unachokipitia Mungu ndo anapanga. Amini kuwa kila kinachotokea kwenye maisha yako kinatokea kwa sababu.
Oh, oh,
So usi give up, usimlalamikie yoyote. Believe that everything happens your life is a God's plan. So wake up in the morning, nawa maji, oga, enda katika mihangaiko yako. Let's go, Ibraah.
oh, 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 oh. Mina tapatapa elimu sina, kusoma sijasoma, na mina saka njenge heshima, mina koma jwala nchoma.
Mie kusoma sijasoma, ninakoma jua la nchoma,
Ni wewe peke ndo unajua mbele yangu na nyuma yangu, mie mpweke nomba dua, Baba fungua riziki zangu, ni wewe Baba, ni wewe ndo msaada, eti ni wewe, ni wewe Baba, ni uniepushe mabaya dunia yasije nikumba, napiga goti kwa uchungu nalia, ninusuru Muumba.
anejua nini? Ni wewe, ni wewe.
Akatu sikate tamaa, kadende kusaka tonge, minipate amani shinde njaa, moyoni upige konde, ni sawa, ni sawa, ni sawa, nami nitafika tu, ni sawa na ni sawa, nami nitafika, ni sawa, ni sawa, mimi naamini mwanadamu hawezi panga Baba, ni sawa, mimi naamini nitafika Baba.
Katu nisikate tamaa. Sawa, ni sawa, sawa, ni sawa. So ladies and gentlemen, yo, the song called Sawa. Shout out to pianist right now. Tuko hapa ku preview the album, the most expensive album, EP, I'm sorry. Excited Pray EP, Steps. Watu wengi walikuwa wanajiuliza what the meaning of steps. Steps ni hatua ambazo Ibraah amekuwa akizipiga kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. So ngoma inaitwa Sawa.
Lakini hii haipo katika Steps EP. Ni ngoma yake ya pili ukiacha Nimekubali, one of the biggest song right now. Ngoma iliyofuata ni Sawa. Yeah man, so more music, keep watching EastAfricaTV Friday Night Live right now. Let's go, Ibraah. One more song, T-Boy.
I like the song. Nime feel kama ni sawa.
Yeah.
Yeah, you have to wait for God to plan it out.
Of course, of course. Of course.
Yeah. Mi nataka kujua plani yako na Ibraah.
Yeah.
Tayari ni EP hii hapa. What is happening in his life?
Well, anayejua nani kitaendelea au kitafanyika kwenye maisha yake, I think is God. Lakini sisi tuko hapa kuhakikisha tuko kidogo ambacho tunaweza kukifanya au kudeliver kwa watu, basi kiwe strong na mtu akisikia aone kabisa this is the guy ana talent, lakini pia anajituma pia. Lakini as management Konde Music Worldwide nimekuwa nikiwa convince sana vile ambavyo wanavifanya kwangu mimi, basi wavihamishie pia na kwa Ibraah, kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe watu wa kimaskini ndio tunaweza kushikana mikono na kesho kuzifikia ndoto zetu.
Kitu.
Yeah, that's it.
Usilaze damu Ibraah. One more, another one. Yeah, ana kitu. Let's hope.
After tunaomba kidogo sound iwe juu kidogo ili tuweze kusikia piano.
Top up the volume, bro.
Yeah.
People on the beat. Hey, yeah.
Your favorite song?
No, oh, oh. Oh, na, na, na. Oh, na.
See
Kapu limeshaja, umepitiliza maudhi yamezidi, moyo wangu uko mbali nawe.
nawe
Soko la karafuu umeuza dagaa, na ule utamu umeugawia kijiji, umenipa donda la roho isipagawe.
umenipa donda la roho isimpaga. Ladies and gentlemen,
Mungu amenipa ufahamu, natambua lipi jema na baya. Usinizuge kwa tabasamu, kumbe una lako moyoni.
kumbe una lako moyoni,
Na mishazoea mila, kikwetu kusema sema ni roho mbaya. Ningali kuwa na uwezo mwanzo ningekuficha mfukoni. Ulinidanganya kumbi kumbi lale bila chandarua, kumbe mbu uneng'ata.
kumbe mbu uneng'ata,
Sulinikung'uta mavumbi lipoomba nyingi dua, ukaniondolea mashaka.
niondolea mashaka,
Mapenzi halazimishwi au koridha na mimi nenda, ila nakuombea ukaishi maisha mema.
nenda ila nakuombea.
Pia siwezi na silazimishi, sina samani, huenda kuondoka kwako kwangu Mungu akaileta neema. Nimekubali mimi,
Everybody sing aloud, yo. Why you sing, say nimekubali, japo ni maumivu ila
tena nimekubali mimi, nimekubali mimi,
nimekubaliana na wewe,
nimekubali mimi, nimekubaliana na wewe.
nimekubali. Why you sing, say?
Ona na na,
This one go to all sexy ladies.
ona, ona na na, ona.
She's
Japo ni ngumu kaimen kwa mamiba, maana kwa ndani ndani bado inanchoma, na maumivu huwezi yasikia na yasikia mwenyewe tu.
what? Nayasikia mwenyewe tu.
Na hali ya upweke sio kawaida, najua dhahiri kwa najinyima amani.
What?
Stress ingekuwa kilevi, nywa kulala na viatu.
Ni wakulala
Jua mwana kuyataka ndo mwana kuyapata, Mungu hamnyimi mja wake.
Mungu amnyimi mja wake.
Usinung'unike kwa utakachokipata, maana ndo unachokitafuta.
Hey,
Umekuwa gari la taka, hauna tabaka, umekosa hadhi ya mwanamke. Tulia ya kufate magali bovu, wekutwa kuyafatafata wewe. Mapenzi halazimishwi au koridhana mimi nenda, ila nakuombea ukaishi maisha mema.
nenda si
Pia siwezi na silazimishi, labda sina thamani, wenda kuondoka kwako kwangu Mungu akaileta neema.
kuondoka kwa Mungu akaleta neema, nimekubali mimi,
Nimekubali mimi, nimekubali mimi,
japo ni maumivu ila
ati nimekubali, Japo hutoki kwa akili yangu naizunguka, nimekubali mimi,
Nimekubali mimi,
nimekubali yeah.
nimekubaliana na wewe.
Na wewe
Si Ibraah Konde Music Worldwide.
Konde Music Worldwide, nimekubali, nimekubali yana na wewe.
Nimekubali, nimekubaliana na wewe.
Gang. Now unaelewa point yako kwamba Ibraah inabidi ashindanishwe na level za mataifa mengine, not humu ndani.
Yeah, don't get me wrong, bro.
I get it.
The point is, I wish au natamani nione Watanzania tukihamishia mashindano yetu ambayo yanaendelea hapa Tanzania with the best.
I know I'm getting it right.
Sio kitu kibaya kwa sababu inaongeza challenge na kuona mtu kiasi gani anaweza kuongeza jitihada, lakini my point is tuhamishia mashindano sehemu zingine nchi zetu, ita make more sense na itakuza zaidi mziki wetu, kwa sababu bro, nikupe tu mfano, leo ukisema ushindanishe, ukisema umshindanishe, let's say umshindanishe Ibraah au nishindanishe mimi na msanii yoyote hapa Tanzania, kinachofuata ni nini?
Ila sisi Hiyo ni point.
Kinachofuata ni kufocus kwamba who is the best in Tanzania. Mtu atatafuta peji za udaku atazilipa, usimposti yule asionekane the best. Mtu atapigia simu TV, msipige nyimbo zake ataonekana the best. Kumbe wakati huo ambao nyinyi mnashindana, wenzenu huko wanazidi kwenda. Unazo collaborations, utasikia Davido na Nicki Minaj, ndio watu wanaondoka hivyo, unajua.
True that.
So tusipoteze muda, yani I wish mashabiki waelewe hichi na hata wadau au wasanii wengine, tusipoteze hiyo time.
Sisi kama mahakama tumekuelewa, Harmonize.
Yeah, tusipoteze hiyo time kushindanisha wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Tuangalie how we move together, how we are putting everything together na kumove tushindane na watu wengine wa nje. That will make more sense.
Kwa hiyo okay fine. What level do you think tumshindanishe na nani? Wa nje.
Swali la kwanza ambalo baada ya kusikia muziki wa Ibraah, swali la kwanza nilimuuliza Ibraah kwamba bro, wewe unatamani Konde Music Worldwide ikufanyie kitu gani? Au as Konde Gang ikufanyie kitu gani? Akasema mimi nataka Konde Music Worldwide inifanye mimi nikawa star. Nikamwambia no, hicho as management au uongozi haitoweza. Bali Watanzania na wananchi wengine ambao watakutazama East Africa au binadamu ndio wanaweza kufanya wakawa star. Binadamu wengine sio Konde Gang, kwa sababu sisi ni wachache sana, Watanzania ni wengi, East Africa ni wengi sana, hatutoweza kufanya ukawa star. So tutakachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tuna record ngoma zako, video zako, lakini pia kukuweka karibu na wadau, TV stations na mashabiki wao ndo wataamua.
Okay.
So mashabiki wanaweza kuamua kwamba kwa jinsi mziki wa Ibraah ulivyo, tumshindanishe na mtu fulani wa nje.
Na tuwaachie mashabiki. I want you to give me opportunity niweze kuku grind maswali mengi as possible.
Yes. Go ahead.
Yes. Tunatamani kujua mjengo, your house sasa hivi.
Yeah.
Ni jitihada zako au management ndio imekuweka pale? Is it your house kabisa? Ilichukua muda gani kujenga kama ni yako and all that?
Well, ipi unamaanisha? Kwa sababu
Uliotambulisha juzi kwenye tembo yupo ndani mule.
ile ni office, ile ni Konde Music Worldwide office.
Ile ni Konde Music Worldwide office.
Ile ni HQ ya Konde Music Worldwide. Me, I'm not living there. But most of the time nakuwa niko pale kwa sababu me I like to go to the studios.
Na
Na tumejaribu kuitengeneza kuwa comfortable. Shukuru sana management yangu kwa sababu ukiwa una record muziki ni kitu ambacho kinatakiwa uwe flexible na uweze kufocus muda mwingi. So pale pametengenezwa mazingira kidogo ambayo ni comfortable.
good.
Naweza nika swim, naweza nikacheza PlayStation, naweza nikafanya nini nini, so nika refresh, nikaendelea kurecord music.
Okay, we like that. Finally everybody sasa hivi anajua hivyo. Tuzungumzie live zako. Umekuwa ukienda live sana sasa hivi, talking to your fans, and umekuwa ukiwahusisha pia your exes kwenye live zako.
I'm sorry, I don't have exes. I have just one ex.
Bro, yani ikishakuwa one ikiongeza nyingine tayari there will be many. You want to tell me toka umeanza ku okay fine, let's leave that page. Umeinterpret poa na ex wako, haileti contradiction nyumbani kwa wife?
No, hapana.
Sababu tumeona pia akicomment kwenye live zako.
Well, talking about life, mi ni mtu ambaye mi ni entertainer, mi ni mwanamuziki. Lakini even my wife before haja make decision ya kuwa na mimi alijua kwamba naenda kudeal na mtu aina gani. Alijua mimi ni entertainer. So yani haiwezi kusema eti kwa kuwa mimi nimeoa basi nisiwe entertain watu wakiwa wako bored. Nisifanye vitu vya kumfanya mtu aone wow man, I can't believe. Alafu mahusiano sio vita.
If anaelewa hivyo, why bado ana comment like kwenye zile live zako bado ana comment harshly, unaona kabisa yani she's mad, she's not happy na zile comments zake anazoziandika.
Ni binadamu, unaweza kukubaliana na matokeo, lakini sometimes moyo unashindaga akili pia.
Kwa hiyo haitarishi ndoa yako.
So huwezi kumlaumu. Huwezi kumlaumu. No, kwa sababu that's part of our agreement, na nilimwambia kabisa kwamba You going to unaenda kuwa na mimi, lakini you have to know who I am and that's my things, and mimi ni mtu aina hii na namna hii. Yani kwamba ndoa au mahusiano kwangu mimi haiwezi kuwa limitation. It doesn't matter how I respect my wife, lakini haiwezi kuwa, yani haiwezi kuwa limitation yani nisiwe entertainer. Hicho kitu hakiwezekani.
Oh yeah. True that. Tumeona pia umekuwa ukiengage sana na Nicole Joe Berry. Alafu pia tumeona watu wakiwa wanamuuliza Nicole kuhusiana na Sarah, lakini anajibu very harshly, negative. Unaona kabisa anajibu vibaya. Wewe how do you take that? Sababu ni mkeo yule.
Kiukweli mimi nimeona jana, siwezi kudanganya, but I'll ask about it. Sikupata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu niko sio mtu ambaye anazungumza naye sana.
Yeah.
She is my friend.
Yeah.
She is my friend, lakini sio mtu ambaye anazungumza naye mara kwa mara. So nimeona, but I'll try my best to ask, nitajitahidi kumuuliza, lakini for me it doesn't sound good kwa sababu yule ni mwanamke wangu, unajua.
Okay.
So ukitengeneza mazingira yote kama unabishana, unakonfirmia watu waanze kuhisi labda we are dating, ndio maana unapata hiyo comfortability ya kuzungumza hivyo, lakini yeah man, yeye pia ni binadamu, kuna kuteleza, kuna kupaniki pia, so vitu vyote vinawezekana, lakini
Au kwa sababu ameweza kufanya kazi na wewe, anaendeleza hii trend ya kujibu hivyo ili aweze kubaki kwenye platform. Maybe anataka kitu kutoka kwako pia.
I don't know, na siwezi kuzungumza hivyo na siwezi kumzungumzia mwingine vibaya, but me, I just feel like she is good woman na ni mtu ambaye namheshimu na anaheshimu pia, na anajua mahusiano yangu, lakini pia mimi najua mahusiano yake. Siwezi nikasema kwamba afanya hivyo kwa sababu gani, lakini as I told you nitajaribu kumuuliza and na ni mtu ambaye anaelewa, so nadhani ataachana hivyo vitu kwa sababu no matter what, Sarah, she is my wife and inatakiwa kila mtu ambaye ananiheshimu mimi basi amheshimu na yeye.
Okay.
So kama umheshimu yeye basi mean that uniheshimu mimi. Labda kulikuwa na tofauti, labda kuna misunderstanding zilitokea, nadhani nitarekebisha na mambo mengine yaende.
Yeah. Very well, very well spoken. Vipi kuhusiana na Harmonize, tukimwacha Harmonize wa kwenye social networks na TV na everybody sees msanii, una mtoto nje ya ndoa yako? Sababu kumekuwa kuna trend ya wasanii pia kuwa na watoto wengi sana sasa hivi.
Inshallah, I'm hoping Mwenyezi Mungu atanijalia.
Oh, hauna. You don't have a kid out there.
I wanna be like you, bro. Na mimi nataka zile picha za photoshoot zile. You know?
Yeah, nice photo shoot, mama na mtoto na baba nini. So Sarah, vipi? Anytime soon? Are you planting the seeds, bro?
Yeah, man. Unajua mtoto ni kitu special sana kwangu mimi, yani. Kiukweli as human being kila mtu anakuwa na plani zake. Lakini mpaka sasa hivi mimi najiuliza hivi kitu gani ambacho special ambacho watu hawakijui kuhusu mimi. So lazima niwe nacho. Alafu siku ikitokea kiwa na mtoto nitamwonyesha tu kwamba that's my, of course.
Unapenda watoto?
Yeah bro, I'm working so hard man.
Okay.
Nimekuwa nikijituma nafanya nini. So natamani riski ninayopata siku kesho na kesho kutwa basi watoto wangu waje kuwa proud kwa sababu we are not living forever this world, yeah.
Yeah, true.
So siku hatutokuwepo.
Tuzungumzie the tension ambayo ilikuwepo baada ya wewe kutoka kwenye management yako ya mwisho. Kulikuwa kuna tension kwamba kuna pesa inadaiwa, kuna sijui mikataba na hivi na hivi. Kuna baadhi ya watu wanasema ilikuwa inatengenezwa ile ili kuweza kupata platform wewe nzuri na pia ile management na yenyewe ipate platform nzuri, then win-win situation.
Yaani platform nzuri vipi? Kuingia katika matatizo ni platform pia?
Bad publicity, good publicity is just publicity.
Kweli eh?
Yeah.
I don't believe on that. Mimi siamini katika hicho. Anyways, I respect my former management. Naweza nikasema kwamba ni watu ambao wamenifanya mimi leo nika Harmonize, and I have love for anyone out there. And I just feel like they are my family. Haibadilishi chochote. It doesn't matter how much money I paid. Yani haiwezi kubadilisha chochote. And what I believe, everything Mwenyezi Mungu anakipanga kwa sababu. So ilifika wakati nikaona kabisa kwamba mazingira jinsi yalivyo siwezi kuendelea kufanya kazi. Na nika request, nikaomba bana, mimi nadhani kwa sasa hivi sitaweza kufanya kazi in peace way.
True that.
So wakanipa masharti ambayo walinipa kwamba bana, ukitaka ku terminate contract ili uweze kufanya kazi kivyako, basi unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, ulipe kiasi cha pesa. Kiukweli nilijitahidi sana na tuka sort out. So I have love for anyone. Yani pesa si chochote.
Yeah.
Pesa ni utu. Huenda hiyo pesa Mwanzo kabla sija Harmonize nisingekuwa nayo ambayo nimelipa sasa hivi, kabla hawajanifanya mimi nikawa Harmonize. So pesa haiwezi kubadilisha chochote. Pesa haiwezi kuvunja heshima yangu mimi kuwa mtu ambaye amenifanya nikawa Harmonize. Doesn't matter I paid how much, kwa sababu huwezi jua yeye wakati anahitaji hiyo pesa alikuwa katika situation gani. Na mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. So what I know, pesa haiwezi kubadilisha chochote. I respect anyone out there and I love anyone out there, and hii ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Huenda alipanga mimi nitoke nianzishe maisha mengine. Ndio maana unakuta leo labda kuna Ibraah au kuna watu wengine. So I have big love for anyone.
It's true. Well said. Okay, fine. Mahakama leo zaidi kama haito kuhukumu sana kwa sababu ndo kwanza umerudi.
Yo, go ahead, T-boy, I'm here for you, bro. What's popping on?
Welcome back. Ila nimeona pia kuna cake, nimesikia kuna birthday.
Yeah, man, yeah, man.
That sector is also important. Tell us what's popping.
My boy there, huyu anaitwa Jose wa Mipango. Ni mwanangu ambaye sasa hivi ndo manager yake na Ibraah.
Oh yeah.
So ni mwanangu ambaye nimefahamiana naye like 10 years ago. Ni mwanangu ambaye tukopo wote record label zamani sana tukiwa tunaimba wote. Lakini pia ikaenda yeye akawa na shughuli zingine, mimi nikaendelea na muziki. So nilipopata nafasi as Harmonize kwa Harmonize, nikamwambia mwanangu, kwa nini tusio wote? So tukaanza kufanya kazi wote kwa hustle na vitu kama hivyo.
It's a good thing. Hata unavyomtaja, it shows that brother is hard working.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So leo ni siku yake ya kuzaliwa. So tukaona sio mbaya kwa sababu leo siku yako ya kuzaliwa na msanii wako for the first time anafika FNL kufanya interview, tukaona yeah man, we're about to bring the cake and msanii wako kuimbia happy birthday hapa.
Where the cake at? Bring the cake in, man.
Happy birthday Jose wa Mipango, let's go.
Music, DJ, there. Pop the sound, bro. Let's get them cakes in here. Ili tuweze ku.
Jeez. Jeez.
Oh, yeah.
Ah ah. Turu tururu. Let's go now. Onana subira. Ni birthday song, birthday song, birthday song. DJ, do you have birthday song? DJ, let's go, birthday song, let's go, birthday song. Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday to you.
yeah. Happy birthday.
Happy birthday. Lakini T-Boy, nikwambie kitu, leo pia ni birthday ya videographer wangu anaitwa Jabulanti. Jabulanti.
Oh, okay.
Jabulanti, it's your birthday, bro.
It's a family thing.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Alafu unamwona hapa anaitwa Iris Keller, undo wife wa Jose Mipango.
Yeah.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, can I have some kiss there?
Oh. Okay.
Can I have some kiss and hug there?
Kumbe now unajua why Alice is here. Mwanzo nilikuwa najiuliza kwa nini Alice yuko hapa.
Yeah, I like that. I like that. I like that.
Kumbe good stuff, good stuff.
I like that. I like that.
Yeah, let's get this off.
Okay.
Eh.
Kata keki kata. Oh kata.
Kata
Kata nikuone.
kata unilishe
Surururururururu. Geukia kamera. Geukia kamera.
Au mnaweza kwa nyuma Alice.
Yes, sir. Na Jose, pita kwa nyuma, Jose, pita kwa nyuma.
We need to
We want to see the kiss. Nataka tuone mnavolishana keki mdomo kwa mdomo.
kwa nyuma hapo. Let's celebrate.
Ladies and gentlemen, and this is cake time, by the way. And your MC tonight is Konde Boy. They call me Tembo. So ladies and gentlemen, anayekata keki sasa anaitwa Jose wa Mipango. Jose wa Mipango anakata kwa madaha, anakata, anakata. Makofi tafadhali. Ladies and gentlemen, shemeji yangu Iris Keller amependeza sana as you see, lakini pia naona Ibraah anasikia wivu, anatamani kupendwa. Mdogo wangu sijari Bongo Movie wanakuangalia hapa.
Oh, haya mambo nilikwambia kwamba sasa Ibraah inabidi na yeye hapa sasa hivi angekuwa na msindikizaji. Kwamba iwe process piano, give us the music, give us sound kwa mbali while cake inaendelea kukata, we enjoying good stuff.
Let's go, let's do some skills, bro. Ti turu turu turu. Kwanza na furaha
Yeah, kwa sababu nyie ni wapenzi, mnaweza mkalishana kwa ile staili,
nitaimba na kucheza,
kucheza
inaruhusiwa.
washa mishumaa Weka keki juu ya meza.
Sema 7 9 7.
Juu ya meza.
Oh, ila usinicheke lelele.
Sawa bwana. Oya, oya, MC, MC.
Lakini Simoni Linasanga hapa na DJ7.
Continue.
What's going on, DJ7? I can see you, man nigga.
Watakuja, watakuja. Let's continue.
Okay. Jose Mipango anachukua keki sasa na kistiki kile, na kistiki anaweka mdomoni kwake kama anakula yeye hivi, alafu anamgeukia mwenzie, anamgeukia mwenzie, anamgeukia mwenzie, anaonyesha mwanya, anamlisha, ladies and gentlemen.
Yeah.
Sasa najiuliza, Jabu anataka kumlisha Mudi.
Nice. Kwamba inawezekana kama kuna jambo. Okay, let's go on.
Okay.
Tuendelee.
Jabulanti pia naye anakata. Okay, but I'm sorry, you're watching this straight from your home. Okay, Ariskela anachukua keki, anamlisha. Ariskela anachukua keki, anamlisha husband wake. Ariskela anachukua keki, anaweka mdomoni. Jago mambo yasiyo nini, anaweka mdomoni kwa vidole, anamlisha Jose wa Mipango, ladies and gentlemen.
Kama kindege.
Makofi mengi. Imedondoka kidogo kwa bahati mbaya, lakini tupo vizuri. Okay, as I told you, I want to say this before hatujaendelea.
Yeah.
Huwa anaitwa Jabulanti kwa nyinyi ambao mfahamu, he's my videographer. Nimekuwa nikifanya naye kazi sasa hivi mwaka wa tatu. He works so hard. Picha zangu zote, video zangu zote unazoziona, matukio yote unayoona anayapataga kwa shida sana, lakini he's the man behind the camera and I love him so much.
Great stuff. Great stuff.
He's my brother. As unajua sisi tumetoka mtaani as family, watoto wa kimaskini, si wenyewe wenyewe ndio kuweza kupeana support, and he's doing very good job kabisa. Me, I'm very proud, yani kati ya vijana ambao wanajituma. Mi bro ni complicated sana sababu napenda vitu vyangu viwe hivi. Kwa tunaweza tukalala saa 11 nikakuamsha saa 2, usishangae. Lakini Jabu ameweza kuhandle kwa miaka 3 na tumekuwa tukifanya kazi, tunapitia ups and downs. Muda mwingine hatuna hela, watoto wa kimaskini, watoto wa mtaani, lakini tunavumiliana na maisha yaendelea. So his birthday na zawadi ninayompa sitaki kusema, lakini ukitoka hapa pitia sheri. Okay, naomba ukate keki.
Great stuff, great stuff, great stuff.
Okay. Jabulanti anachukua kisu sasa. Anakata kwa madaa. Anakata kwa madaa. Usikate kwa madaa, kata kiume kwa sababu unawakumlisha ajabu. All right. Jabu anakata keki. Mimi najua you love your brother, bro. So mimi nataka niwe the first kula keki siku yako ya kuzaliwa leo, Jabulanti. Siku yako ya kuzaliwa nataka mimi niwe wa kwanza kula keki. Anaweka kwenye sahani kama hivyo pasavyo. Happy birthday Jabulanti, happy birthday Jabulanti. Anakata keki. Anakata keki, anakata kigumu, akati kimadaa, anakata keki kigumu.
Kwa nini Lisa sio nakunywa tea?
His Jabulanti kazi zake ni ngumu. Watoto wa Gongo la Mboto, watoto wa Gomzi. Anakata keki Jabu, inatosha hiyo kipande kikubwa, unipa kidogo Mnyamwezi. Hichi hapa, hichi, hichi hapa, hichi. Ladies and gentlemen, hichi hapa, hichi hapa.
Ladies and gentlemen, big peace.
Makofi kwa tembo anakula keki. Makofi mengi, nitoe na miwani kabisa.
Sema Sara angekwepo angekulisha.
Da.
Ladies and gentlemen, design kama if you're watching Friday Night Live, this is what is going on right now. Design kama birthdays za watu wawili kutoka Konde Gang.
Yeah.
Yeah. Manager wa Ibraah, design kama amekuja na keki yake kukata. Pia shout out to Jabulani akiwa the camera and videographer. Thank you all for the cake, man.
Yeah, man, I appreciate EastAfricaTV for this opportunity. It's not easy, bro.
Yeah.
This is international TV, but we are doing a birthday here.
True that.
I respect East African TV and love, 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 love for T-Boy, love for all FNL team, man.
True that. Welcome home, bro.
We got love, man.
Welcome home.
DJ7 behind the camera, we got love, man. I feel you.
So what are you promising us ili kusum up, kusign up, waambie watu pia what should they expect kutoka Konde Gang? Another artist coming soon, videos, makubwa yapi ambayo we would love to hear?
Well, kikubwa at the moment Ibraah ameachia EP yake Steps, na ambayo ina ngoma 5, ambayo ngoma ya kwanza inaitwa Nani, ngoma ya pili inaitwa Ndoto, ngoma ya tatu inaitwa Subira, Ibraah feat Skiibii from Nigeria. Ngoma ya nne inaitwa Wawa, Ibraah feat Joeboy from Nigeria.
Yeah.
Ngoma ya tano ni One Night Stand ambayo video yake ndio imetoka sasa hivi, na video ya kwanza ndio imetoka.
Videos vipi?
So hizo ngoma zote ambazo nimekutajia zina video ambazo ziko tayari, so video after video. Lakini pia Afro East the album, one of the biggest album right now. Lakini pia mpaka sasa hivi zimetoka video 3, so na video kama 12 ambazo zipo katika Afro East ambazo videos already, so anytime soon. Lakini pia kikubwa, nyinyi ndio matajiri wetu, nyinyi ndio mabosi zetu, tunaomba support, muendelee kutusupport. Bila nyinyi hakuna Konde Music Worldwide, bila nyinyi pia hamna Konde Gang.
Yeah.
Support Ibraah kama mlivyosupport mimi.
Huenda kesho na kesho kutwa basi kukawa na wasanii wengine na wengine na wengine, kwa sababu sisi ni familia za kimaskini na wenyewe kwa wenyewe tunaweza kushikana mikono na kufikisha ndoto zetu. That's all I can say.
Swala la mwisho tu kabla tujaicheki video. Alice pia anaweza kasainiwa pia.
Of course, Iris, she is talented.
Of course. Yeah, very, very good singer.
Yeah. Yeah, and I'm a big fan of Iris.
Me too, man.
Kabisa. Umeona performance yangu ya launching of my album Afro East.
Her music.
Iris ndo alikuwa ndo wanahitaji leader wa band and the leader of the bands.
Lead act, yeah.
Yani kwamba Samo pale kwenye mteremko utashuka hivi. Alafu wewe utaimba hivi, utaimba hivi kwenye back vocals wale wote. So yeah man, ni genius.
So you had no problem with that. Great stuff. All right.
Yeah.